Mfuatiliaji wa TBC1, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ya vipindi mbalimbali vya hapa Sabasaba 2025. Unajua tumekita kambi hapa TBC, tangaza nasi biashara yako, huduma yako, ama taasisi ama elimu ambayo unaitoa uweze kuwafikia wale ambao umewalenga. Sasa swala la afya ni muhimu sana, hususan katika mtindo wa maisha unaharibu sana mifumo ya moyo na mambo mengineyo. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI imesema lazima tuwaguse wale ambao wanatembelea Sabasaba kwa mwaka huu, na mwaka huu wamekuja kivingine zaidi kwa sababu zinaendelea kutolewa huduma hapa, watu wanapima, unafanya check up na kama kuna shida matibabu vile vile yanaweza kutolewa hapa, lakini ushauri kwa ujumla. Mimi nisiongee sana, nimesema ongea na TBC iweze kufikia taarifa hizi kwa kina kabisa, na tuzungumze na Big Boss mwenyewe, mkurugenzi mtendaji Dr. Peter Kisenge yupo hapa, anazungumzia uwepo wao hapa, lakini hata baada ya hapa maisha yataendelea vipi pale makao makuu, lakini kule Kawe vile vile. Dr. Peter, habari ya kwako?
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Peter Kisenge, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ipo katika viwanja vya Sabasaba kwa kuhudumia wananchi, lakini kuonyesha huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwenye taasisi yetu. Huduma hizi ni za tiba na upasuaji wa moyo, na katika masuala ya upasuaji tunaonyesha wananchi wanajionia kwa wenyewe kabisa vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia katika upasuaji wa moyo, hususa katika kupandikiza mishipa ya damu, lakini vile vile katika operation za valvu, lakini katika matundu ya kutibu matundu ya moyo hasa kwa watoto. Lakini vile vile tunaonyesha mitambo mbalimbali ile ya cath lab na vifaa tunavyovitumia katika kuzibua mishipa, lakini vifaa saidizi kama moyo wako umechoka, betri maalum wananchi wamekuja na wameziona wenyewe zile betri za hali ya chini na betri za hali ya juu, hasa kwa wagonjwa moyo wao ambao kabisa umechoka. Lakini vile vile tumeonyesha teknolojia mpya ambayo ipo tu kwenye taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete ya kuwafuatilia wagonjwa pindi watakuwa wameshafanyiwa operation wakiwa nyumbani. Tunawekea shuka maalum ambalo hilo shuka linaitwa doze. Sasa shuka hili ni shuka maalum ambapo mimi naweza kumuona mgonjwa kwa kutumia hata simu yangu nikiwa ofisini ili nione maendeleo yake yanaendeleaje. Linapima mapigo ya moyo, linapima pressure zake, pima jinsi anavyopumua na mambo mbalimbali ambayo anafanya. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunaviangalia, na hii ni teknolojia ipo katika nchi za India, Marekani na kwa Afrika nzima. Hii teknolojia ya doze ipo kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete.
Kwa hiyo Doze imekuwa vile vile ni sehemu ya kivutio hapa watu kuja kufahamu haya.
Ndio watu wengi sana wanakuja kujionea maajabu ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, kwa sababu hii ni teknolojia ya hali ya juu kwa Afrika. Kama nilivyosema, ni sisi tu Jakaya Kikwete ambayo tunaweza tukawaona wagonjwa popote walipo.
Bwana, mgonjwa unaonekana popote pale ulipo, shuka maalum, teknolojia hapa, njoo Sabasaba, ingia JKCI uweze kujionea hizo teknolojia, lakini namna gani Tanzania imewekeza katika sehemu hiyo. Umeambiwa Afrika nzima Tanzania wanatoa huduma hiyo, si mchezo. Sasa hii sehemu ya Sabasaba mara nyingi imekuwa na dhana kibiashara, watu wanaenda kununua vitu, wanaenda kuangalia wanyama, lakini mimi nikipita hapa kila siku naona watu wamekuwa ni wengi sana. Bila shaka ni matokeo mazuri ya elimu ambayo mnaendelea kuitoa, kwa sababu mtu anakuja kuangalia kama nina ugonjwa ama la.
Ndio watu wengi sana wamejitokeza kupima, na watu kama unavyofahamu taasisi ya moyo sasa imekuwa sana, watu wanaielewa, watu wanajitokeza, na sisi tumekuwa kipaumbele kwa kutumia nyinyi waandishi wa habari kuwaeleza umuhimu wa kuja kupima afya zao kabla hawajapata magonjwa. Kwa wengi wanakuja hapa, tunatoa elimu ya magonjwa ya moyo, lakini na magonjwa yasiyoambukiza, lakini watu wamejitokeza kupima wenyewe, na wengine wamekutwa na matatizo, wengine hawana matatizo, tunawapa elimu. Lakini vile vile tumetoa elimu ya lishe kwa kutumia pyramid maalum ya kuonyesha vyakula gani mtu avitumie. Kwa hiyo watu wamekuwa wanakuja kwa wingi sana.
Zipo huduma nyingine zinatolewa bure kabisa hapa, hilo linawezekana vipi? Watanzania ni wengi hapa.
Ndio huduma nyingi hapa zinatolewa bure, watu wanapimwa, na zingine zimewekwa kwa ambayo ni pesa ya chini kabisa, ili tuna nia yetu ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bila kujali uwezo wake.
Sawa sawa. Vipi maisha baada ya hapa sasa? Zile taasisi makao makuu kule Kawe vile vile huduma zinaendeleaje?
Taasisi yetu kama unavyofahamu sasa imeendelea kupanuka sana. Tunao huduma pale Upanga, lakini Dar Group, lakini tumefungua matawi Kawe na Oysterbay. Na huduma hizi ambazo tunazitoa hapa katika viwanja vya Sabasaba, kama mtu utaweza kufika hapa, basi unaweza kwenda kwenye matawi yetu yale ya Oysterbay, Kawe, lakini pale Upanga na Dar Group. Haya ni matawi. Lakini kwa wakazi wa Arusha katika ile hospitali ya Seliani nayo tunakuwepo, lakini kanda ya Ziwa hospitali ya Chato tunakuwepo. Kwa hiyo popote pale tunaweza tukaja, na taasisi yetu inaendelea kutanuka. Lakini vile vile tunafanya outreach program ambayo tunaita Dr. Samia Suluhu, tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu. Tuna kila mwezi tunatembelea mikoani. Kwa hiyo watu wajitokeze kwenda kupima, na kupima kule ni bure kabisa.
Dokta, nikushukuru sana, asante sana.
Asante sana, karibu sana.
Sawa sawa, ni Dokta bingwa kabisa huyo Peter Kisenge akiwepo hapa akihakikisha kwamba anasimamia shughuli nzima. Bosi amesema natoka huko na mimi nakuja kwenye banda letu kuja kuona, lakini hata yeye mwenyewe unaweza kaja tu ukamuona, maana nao ni bahati vile vile. Lakini vitu muhimu uje kuangalia vile umeme huo wa moyo, vipo vifaa vingine hapa ni vya kushangaza kabisa, lakini teknolojia lile la doze lile shuka na mambo mengineyo. Huduma zimegharamiwa kwa kiasi kikubwa sana na serikali. Njoo ucheki afya yako, ni wewe mwenyewe. JKCI wapo hapa. Ukifika Sabasaba tembelea hapa nyuma kabisa ya banda kubwa kabisa hilo la Karume, unakutana na JKCI. Uje kucheki masuala yako ya moyo, lakini na vitu vingine mwenyewe nimepima hapa vitu kibao, kisukari bure kabisa, mambo ni mazuri kabisa. Hii ni TBC, mimi ni Khalid Ganga natangaza nasi huduma yako iweze kufikia watu wengi zaidi.